These are the cries of internationals.
It is due to industrialization that education came to be. Almost 25% of international students come to Kenya, more specifically to St. Paul's University, to acquire this education. An investment in knowledge pays a better interest. Students from all over the world have embraced this and are seeking to join colleges from countries away from their homes to quench their thirst for education, but challenges are unexceptional.
Like when they see you are different color or Sudanese, like they'll be calling you Sudanese.
And the main cause of not having the student pass is lack of a certificate of good conduct from their previous countries.
Student pass.
Unapata sisi kama wale wanafunzi kutoka kule Mkongo, unapata ile unakaa unasema lonely, unakaa lonely kabisa, yani huwezi pata ile mtu ambao unazungumza naye Kikongo.
Uko peke yako tu
Unajua sisi ndio tunajua Kikongo sana, alafu na Kiingereza kidogo, alafu njoo Kifranja.
kidogo tu.
Being subjected to an unfamiliar culture which differs from theirs poses as a challenge to the students, which include food, language barrier, and racism.
Most of the international students, they remain behind. They don't go for holidays, some of them, especially the postgraduate students. So they don't have where they can cook since they're not allowed to cook. And the school cafeteria is closed, and everyone, all the neighbors around, all of them go.
Okay.
So you find that most of them starve as many of the other students have gone for holidays. So what I can advise the school is to allow them cook in their hostels.
In their hostels,
So when the school resumes, they will be.
they'll be comfortable.
One thing that might be a challenge for them is in terms of maybe food, because some of them find Kenyan food to be their first time, as in they are eating Kenyan food for the first time. So that might be a challenge for one to adapt to a different kind of food.
It is evident enough that adapting to Kenyan food is a challenge to international students. Then how do we solve this?
When you come from a different part of the country, you'll come and find people with the different cultures, doing different things, different food. So when they come here, they find different food, different culture, and so they find it hard to adjust to the environment. These are some of the problems that they are experiencing, and we must be able to find the solution to them.
Eliminate these problems.
Yeah. Number one in my solution is the counseling programs. You can organize for counseling programs for them. We talk to them about what they can do, their cultures, how we can integrate them and come up with a positive outcome. Another thing that we can organize in the food sector, we have a cafeteria. In the cafeteria, we can be able to sample them. We ask them what their food preferences, what they prefer, so that as much as we are having the Kenyan foods in the cafeteria, we can also come together and have their preferences in the cafeteria being provided, so that they can be able to move positively in the environment. So those are the yeah, they can feel comfortable, they can be feel part, they can be part of the community.
So they can feel comfortable in this new environment.
Intercultural communication is an important skill to the students where they have to deal with stereotyping, which brings out culture shock and adds up to some of the challenges these students go through.
Utapata kama mwalimu ndio anapeana zile assignment. Sasa mwalimu akipeana assignment unapata ile kutengeneza ile unasema making of groups. Those groups are very difficult. Unapata watu wale wanajua ndio kuongea lugha yao, wanataka wawe katika grupu ile moja. Sasa wewe wanaangalia wewe hutaweza kucontribute mingi, sasa wanakuweka kando.
Kwa hivyo wanakutenga.
Unapata kama uko lonely sasa, unaona? Sasa unapata kama umetengwa kando, sasa hauna ile mtu anakuja kuchukua ufanye hii kazi pamoja.
Afu unaona changamoto hizi zinaweza tatuliwa vipi na shule?
Yeah, Sasa zile changamoto kama ndio nakwambia zile za magroups, zile changamoto, zile challenges zinafaa kusolviwa na lecturer. Lecturer ndio anafaa kusolve zile challenges. Manake yeye ndio anapanga zile groups. Anapanga zile groups, anasema fulani ndio anakaa na fulani, fulani ndio anakaa na fulani.
Ehe.
Sasa hapo hivyo inakuwa sasa rahisi, manake hapo utakuwa ushapangwa tayari. Lakini wakisema nyinyi njoo enda mpangane huko, utapata kuna ile sasa kuna kutengwa tengwa, watu ile wanafanya kwa kujuana.
Unatengwa. Ah.
Unaona?
No, in terms of sociality, like you may find like, okay, when I walk around this Kabuku and I won't like, let's say, which term can I use to make it simple? Okay, let me just be brief about it. When I'm walking around this Kabuku, I will never like I will find those people, of course. Can I call them racist or let me use just yeah, sure.
You can just use yes.
Those people, like when they see you are different color or such Sudanese, like they'll be calling you Sudanese, like instead of asking your name,
Oh, so yeah, they stereotype you.
yeah, sure, that's stereotyping. In other terms, it's racism.
Okay.
Good. They call you Sudanese or hey, the tall man or those what annoy for sure.
Okay, yes, they're very annoying actually.
Yeah, they annoy.
Even though challenges are paramount to human life, these students like Papa enjoy their stay at St. Paul's University doing what they do best.
Mimi ndio nafanya communication sababu mimi ndio kupenda rumba sana na mimi ndio kupenda radio.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Ndio kupenda radio ndio maana yake ndio uliniuliza jina. Kuna jina nilikwambia mimi naitwa Papa.
Papa,
Ya, Papa Mkovo, Mkovi. Hiyo ndio jina mimi hupenda kutumia katika mradio.
ya usanii. Oh,
Ya. Sasa mimi ndio hupenda ile rumba. Mimi ndio iko na kipindi hapa mradio inaitwa Bwaga Moyo.
Bagamoyo.
Ya, ndio kipindi ya rumba. Mimi huchapa rumba Mjumatano hiyo Wednesday. Mimi huchapa rumba kabisa. Ukisikiliza tu kiduni ni kuanzia msa 9 mpaka msa 11 jioni. Mimi ndio huchapa rumba kabisa.
Oh.
Unaona? Sasa mimi ndio yani niliamua kufanya communication ili niweze kuchapa rumba yani. Na naona ndio Wakenya wanapenda rumba sana.
Ah, tunapenda rumba sana.
Wanapenda rumba sana. Na mimi ndio furahia hiyo yani. Maana niko na mashabiki wengi.
Bila shaka Brian Njenga ambaye mmoja baadhi ya maproducer wangu anasema bwana, hey, huyu askofu ni nani? Huyu askofu ni Papa, hey, Mukovu, Mukove. Askofu wa Injili ya Rumba Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Meli ni ya Bwagamoyo na haijai. Nakwambia ikijaa itakuwa ni mida saa 11 jioni. Nitakuwa naondoka ndani ya mitambo bila shaka. Na nikiondoka utakuwa umenengua mauno na kukata jasho.
Na bila shaka mimi kama niko ndani ya mrumba, mimi husema mimi ndio askofu wa rumba.
Mhm.
Askofu wa rumba katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Ndio mimi nikisema niko Afrika Mashariki, Mkenya ni Afrika Mashariki. Alafu Afrika ya Kati ni kule Mkongo yani, unaona? Na Mkongo yote inapenda rumba. Kenya yote inapenda rumba, na yote ni Afrika Mashariki. Sasa ndio maana mimi nasema mimi naitwa Papa Mkovo, Mkofi, askofu wa mrumba kabisa mwenyewe.
Askofu.
Kwa English unasema Bishop of Rumba.
Oh, okay.
Yeah, from Congo, Kinshasa. Yeah. Sasa mimi ukisikiza mimi tu, ukisikiza mtu ndio naita bishop, basi ndio mimi sasa mimi nachapa rumba kweli kweli.
Basi ni wewe.
Yeah.
With all being said and done, education continues to be a unifying factor of people from different cultures. Reporting for the plight of internationals, Brian Njenga, Limuru.